Mfano wa waumini katika mambo mangapi? Matatu. Fi tawaddihim, katika kupendana kwao, watarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, wataatufihim, na katika kusikitikiana kwao. Mambo hayo, mapenzi, huruma, sikitiko. Watu watatu, mambo matatu hayo muumini kwao namna yalivyokuwa, mfano wake anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamathali ljasadi lwahidi, sawa sawa na kiwiliwili hiki kimoja. Idha shtaka minhu udhun, kiungo kimoja tu katika mwili kikilalamika kwa ugonjwa, hebu inuka. Mfano kama hivi, bwana huyu kajikata juzi, anakata mbuzi, basi kwa kukatika hivi kidole hiki hajalala leo ya tatu, kaa chini. Kamathali ljasadi lwahidi, sawa sawa na kiwiliwili hiki kikilalamika kidole kimoja tu, mwili mzima unakosa usingizi na unapata homa. Ndivyo sivyo? Ukijisikia wewe haupo hivyo na ni Muislamu, basi jichezame. Yani lazima uwe na sikitiko na ndugu yako anaumwa, uwe na sikitiko ndugu yako kafungwa, uwe na sikitiko ndugu yako nyumba yake imewaka imezama, uwe na sikitiko. Ukiyakosa hayo, juzi niliwaambia wakati tunafunga darasa, Waislamu wale walikuwa wanakwenda upande wa pili kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawahusu na ikawalazimu lazima wavuke mto. Wakati wanavuka mto ili wafike upande wa pili kwenye maadui, na maadui wako kule wanawasubiri, mmoja katika Waislamu wale mizigo yake ikachukuliwa na maji ya mkondo, akapiga kelele yule Muislamu akasema, al-inaa, vyombo vyangu jamani vimechukuliwa na maji. Kundi lote la Waislamu likaacha kupiga mbizi kwenda kule, likabidi kushughulika na mzigo wa mwenzao huyu mmoja. Watu karibu 500 wanatafuta mzigo wa mtu huyu mmoja uliochukuliwa na maji. Alhamdulillah, mmoja akazama kaupata ule mizigo, akainua, akasema hadhihi hiya ina, hii hapa mizigo. Wakasema wote alhamdulillah, mwenzetu kapata mizigo yake. Wakamtanguliza mbele, wakawa wanakwenda naye. Maadui upande wa pili wameliona lile tukio, wakasema hivi na nukuu, fa idha kana hadha halu inai ahadihim fa kaifa idha qatalna minhum nafsan wahida, ikiwa hii ndio hali ya chombo au mzigo wa mmoja wao katika wale ambao umechukuliwa na mkondo wa maji, wote wameacha kuogelea kuja kwetu, wanashughulika na habari za mwenzao wapate mizigo yao kwanza. Ndio vile vipi tutakapothubutu kumuua mmoja katika wale?
Sallu ala nabi.
Wakaacha kupambana na hawa, wakasema hao sio watu wa sawa sawa. Wakakimbia maadui kabla ya kupigwa, kwa kuona picha ya masikitiko na mapenzi na mashirikiano na kuhurumiana kwa lile kundi lilokuwa wanakuja kupambana na wao. Sio mimi na wewe unamtanguliza mwenzio, nenda. Yaani umetangulizwa, nenda, watu hawaji. Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mola wako kapigane, sisi tuko hapa hapa, mtatukuta mkishinda. Waislamu hawako hivyo. Maadui wanasema fa idha kana hadha halu inai ahadihim fa kaifa idha qatalna minhum nafsan wahida, ikiwa ile ndio hali ya chombo, mzigo tu, sio angesema achana nao, sisi tunaenda kupigana, wache wende, mzigo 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 nini hapo, wanatuchelewesha, wanataka mambo ya kianisi hapo, wana maneno hayo. Hawakusema hivyo, wamepambana mpaka wameupata ule mzigo, wakamtwisha, twende tukapambana, jamaa wakakimbia. Hii ndio hali aliyotuacha nayo Mtume Muhammad. Niwaombe Walidi ndugu yenu, tuko siku nyingi hapa tukiswali pamoja, tumefunga pamoja, mambo mengi tunashirikiana. Basi tuonyeshe safari sikitiko letu, tuwakumbuke ndugu zetu wa Rufiji. Semeni inshallah, semeni inshallah, semeni inshallah. Zamani huko tulikuwa tukifanya, lakini baadaye muda mrefu haya mambo yakapita, na tulikuwa tunakusanya mizigo hapa na pale kibandani pale, lakini sasa yale tumeacha. Mimi nimelala usingizi ya uji, na alhamdulillah juzi tulimsikia rais akisema, basi mpaka mtu mkubwa kama vile akisema, na sisi pia tuna haki ya kufanyaje, ya kumuunga mkono katika juhudi zake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim.
Allahumma afina waltuf bina wahfadhna almuslimin. Allahumma kfina iyahum sharra masaibi dunya waddin. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati muslimin bi rahmatika.